Kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi. Ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Kwa sababu siku ya kesho ndio tutafanya uzinduzi rasmi wa hamasa ya kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Na uzinduzi huu utafanyika kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi. Ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Kwa kwenye shughuli ile ya kesho tutatambulisha pia baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi.